Inatufundisha kuna mtu ambaye pia amejitokeza anatumia the same word, ati Mungu alisema msile matunda haya yote. Jibu lilikuwa ni hapana. Hakusema tusile matunda yote, alisema tukule yote ila ile ya katikati. Na topic ingefika hapo tungekuwa safe. Shida ni continuation. Na kanisa limechotwa kiwango ya kwamba mafundisho tunayopata hapa, injili inayohubiriwa ya ukweli inakosa wafuasi, sababu watu wanatafuta Mungu mahali hasemi. Na ninaweza chukua hii Biblia nianze kusema mambo ambayo ni yangu, ingawa ni Biblia nimeshika. Ndipo nilitangulia kusema Paulo anasema, I think ni Wakorintho wa pili, cha nisome 2 Corinthians chapter 4. 2 Corinthians chapter 4 verse 4 na 5. Verse kuanzia 3. Lakini ikiwa injili yetu imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii, Mungu wa dunia hii. So yule tumesoma, yule ambaye ni Mungu, sio Mungu wa mbinguni, Mungu wa dunia hii amepofusha akili zao wasioamini, isiwashukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa maana hatujajihubiri wenyewe, bali Kristo yeye kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu Kristo. Paulo anasema kuna Mungu wa dunia hii ambaye amepofusha akili za wengi. Sasa hawajaamini, hawajaipokea nuru ambayo ni Yesu Kristo aliye sura yake ya Mungu, na anasema hatujajihubiri sisi wenyewe, bali tumemhubiri Kristo. Anamaanisha kuna wengine wanajihubiri wenyewe. Kuna watu wanataka titles wajulikane. Kuna watu ambao wanataka ya kwamba mambo ikitendeka wajulikane ni wao wametenda. Kuna pointi amesema ya kwamba sisi ni watumishi wa Yesu Kristo kwenyu. Ni lini tutafanyika watumishi ambao hatutajihubiri sisi wenyewe? Wakati unapohubiria mtu aokoke, wewe hauwezi ukaokoa. Kristo ndiye anayeokoa. Ukiombea mtu apone, hauna uwezo hata kidogo wa kuponya. Kristo aliye ndani yako ndiye ako na uwezo wa kuponya. Sasa huyo ndiye tunafaa kuongea kwa niaba yake. Huyo ndiye tunafaa kuzungumza habari zake. Kwa nini tusipozungumza kuhusu habari zake? Kuna watu wengine wameinuka na injili inakaa sawa, wanasema Mungu amesema, lakini sio Mungu amesema. Ukifungua television za wakati wetu, tukikuwa tulipata wachungaji ambao walijitoa, waliamua kuelekeza watu kwa injili ya ukweli. Lakini hivi juzi kuanzia 90s mpaka saa hii mahali tumefika, shetani amepika injili ingine na nyungu na ameanza kupigia watu. Genesis alisema na mwanamke ati hivi ndivyo Mungu alisema. Sasa ukipata injili yote haikuelekezi msalabani, wacha kushinda ukigugu imetoka wapi? Hiyo sio injili ya Yesu Kristo, ni injili ya shetani. Bwana Yesu na asifiwe. Inaweza ongelelewa na mtu anaheshimika na community, Inaweza ongewa na mtu ambaye ako na wafuasi wengi, lakini hiyo haimaanishi ya kwamba ni injili ya Yesu Kristo. Iwapo injili yenyewe haihuzi mtu wako wa ndani, iwapo injili yako, ile injili haileti uhusiano wako na Kristo kuwa sawa, basi wacha kushinda ukitafuta. Tumeanza kupaka dhambi mafuta siku zetu. Unajua ni venye pastor nilikuwa down, nilikuwa nataka mtu wa kuni encourage. Sikiza nikuambie, hakuna mtu mzuri wa kuencourage mtu kuliko Yesu Kristo. Alipatana na mwanamke mmoja ambaye amepoteza mtoto wake wa kipekee. Siku ya mazishi imefika. Neno linasema watu walikuwa malangoni wakia uwezo wa kutenganisha. Alionyeshana uwezo wa kutenganisha. Na zile vitu aliziambia, hivyo ndivyo nataka mkae. Up to date mpaka siku ya leo. Hebu jiulize ndani yako, hali inatii Mungu kukuliko? Wanyama wanatii Mungu kukuliko? Wakati ambapo Mungu anataka kushika Yona, neno linasema alizungumza na samaki, akaiambia kuna kazi nataka kukupatia. Sio kawaida samaki na wanadamu kumeza, lakini kuna jamaa nataka umeze. Samaki iliposikia ni nani anazungumza naye, aliyeniumba akaniweka ndani ya maji, aliyenisababisha nikuwe mahali hapa, ameniambia kuna jamaa anakuja nafaa nimbebe kwa hii tumbo yangu nimpeleke mahali fulani. Bila question, samaki ikafanya hivyo. Wakati wa Yesu Kristo neno linasema wakati alipozungumza na samaki, wakati ambapo alikuwa anahitaji kodi, shambo lishautapiga ime. Wakati alikuwa anahitaji pesa ya kulipa kodi, samaki haikusema sipeani, ilipeleka. Wanyama wanatii Mungu, hali nature inatii Mungu, wanadamu ndio shida. Na shamba la Edeni alikuwa na shida, mwanadamu ndiye alicause problem. Kanisa halina shida, watu ndio wako na shida. Shambo lishautapiga ime. Kanisa halina shida, watu ndio wako na shida. Maana kila siku unaambiwa wacha masengenyo. Unasema niko addicted. Language hiyo naisikianga na walevi. Niko addicted na pombe. Sasa wewe ni Mkristo uko addicted. Unafaa kuwa addicted na neno. Kitu inafaa kukudhuru ni neno. Yaani imekuchange mpaka unakaa Mungu. Unaanza kuaffect watu jinsi ambavyo neno limekuchange. Wanasema huyu mtu akai mtu wa kawaida, anafanana na Mungu. Ni vitu gani Mungu anasema tengana na haya? Unahubiriwa kila siku. Wacha kukaa maisha ambao hakuna maombi. Wacha kukaa maisha bila neno. Watoto wa Sunday school wamekuwa hapa na wakahubiri na wakatafsiri. Unajua sisi tunapigianga tu makofi after memory verse na hausikizi. Umesema read your Bible. Hiyo ni wimbo ya Sunday school. Hii si ya kanisa kubwa. If you are. Alafu akasema Kama hutaki ku grow, forget your Bible. Forget mambo ya maombi. Sasa huyo ujumbe wao hata hiyo mambo ya maombi hawajui ni nini, wanafundishwa. Na ukienda pale Sunday school wakati wa maombi, watu wengine tutakuwa challenged. Unasikianga heaven imeshuka hapa. Wako na mchungaji wao na mwalimu wao. Church tukisema saa hii after this service, sababu leo hatuna mambo mingi, after ibada hii ndio tuingie ibada ya wazee, tutakuwa na 1 hour ya maombi. Sasa tutabidi tuite watoto wa Sunday school. Ukitaka kutokukua, sahau Biblia, sahau maombi. Ni mara ngapi Mungu anasema jitenge? Anasema na utu wako wa ndani. Anakuambia hizi njia unatenda, haya matendo unayatenda, hii njia unaipitia, maneno unayoyasema, maisha unayokaa, jinsi unavyotreat watoto wako, jinsi unavyotreat wa mzee wako, hii kitu hainipendezi, nataka ubadilike. Ni mara ngapi amekuambia jitenge na hii? Giza ilipoambiwa ijitenge, haikubishana. Nuru ilipoambiwa mahali pake, haikubishana. Lakini neno linasema aliponena na giza, giza iliposikiza ni nani anazungumza, ilikubali kutii na ikaenda mahali imeambiwa. Nuru ikaenda mahali imeambiwa. Naomba Bwana atusaidie siku ya leo. Yale mambo amekuwa akisema ujitenge nayo, ya kwamba anataka ujitenge na maisha ya dhambi. Wengine ni maisha ya kujichanganya kila wakati. Leo uko kwa wokovu, kesho hauko. Mara nyingine unaongea mambo ambayo inaibisha Mungu wako. Leo hii anatangaza katika madhabahu yake, anasema nasi siku ya leo kupitia mwana ya kwamba alisema giza ijitenge ikajitenga. Ana uwezo wa kukutenganisha siku ya leo iwapo utaamini ni anazungumza siku ya leo. Cha maana sana ni kujua jinsi anavyosema. Usimtafute katika njia zingine, mtafute katika neno lake, maana mahali pale hapo ndipo anasema nasi katika mioyo yetu, na anakurekebisha, anakuambia hii unatenda staki. Na sometimes anaongeanga mahali hapa, hata nikiwa mchungaji nasikia kweli hapo Bwana umetumana, nahitaji nirekebishe. Problem ni kuchukua hatua. Giza ilipoambiwa ijitenge, haikusema yes sir, alafu ikaremain tu hapo. Ilichukua step. Ulisema masaa yangu ni gani? Kuanzia saa 12 ya asubuhi ndio nafaa niangazie watu haya, kufika mpaka saa ngapi? 6 ya jioni ama saa sawa. So na ina operate within program. Sasa za Christianity tumefika level ya kujifix katika program ya Mungu. Bwana ananena na kanisa lake kila siku, anazungumza kupitia watumishi wake. Na nikiweka jina watumishi wake, sio kila mtu ajiitaye mtumishi kumaanisha ni mtumishi wa Mungu. Kwa nini kuko na confusion? Na watu wanauliza, Mungu aliyekuwa anafanya Red Sea itengane ipeane njia, Mungu ambaye alinena na Yordani ipeane njia, like ni kama siku hizi amepungukiwa. Si ati amepungukiwa, si ati amepungukiwa, shida ni sisi. Neno linasema wakati bahari ya Shamu iliangalia ni nani ameongoza wana wa Israeli, wacha Musa. Musa alisema hawa watu wanahitajika wakatumikie Mungu wao. So bahari inapoona Mungu ambaye ametangulia wana wa Israeli na anahitaji kupita mahali pale, hakuna negotiation, Mambo ya kujadiliana automatically inapeana njia. Wakati ilikumbuka huyu ndiye aliyeniumba, yeye ndiye aliniweka hapa, yeye ndiye anajua mwanzo na mwisho wangu, na anataka kupitia hapa, anahitaji nipeane njia. No option. Nature inatii Mungu kuliko wanadamu. Wanadamu tunajaribu kufix mawazo yetu katika wakati Mungu anasema nasi, kuadjust like Mungu tutamuadjust. Kumbuka tulisema kile kinaweza fanya Mungu a change his mind, kile kinaweza fanya Mungu ageuze mawazo yake ni wakati anapotumana na tuna change kulingana vile amesema. Ndivyo anasema na Yeremia, enda kwa nyumba ya mfinyanzi, mahali pale nitakupatia ujumbe. Baada ya Yeremia kuangalia vile mfinyanzi anasema anafanya, Bwana anamtokea anamwambia ya kwamba hivyo ndivyo wana wa Israeli walivyo mkononi mwangu, ya kwamba the same people iwapo wanaweza kubali ni watengeneze, naweza wafanya wakuwe ile kitu ninataka. Problem ni unatengenezwa na unajitengeneza. Sunday unatengenezwa jinsi ambavyo Mungu anataka ukue, sababu Mungu anataka mahali katika wakati wetu tuwe watumishi kama Paulo, watu ambao hawatashughulikia mahitaji yao wenyewe, bali watashughulikia pia hitaji la Mungu. Kuna wakati tulisema kuhusu mahitaji ya Mungu. I think ni mwaka tuliposema natafuta watenda kazi. Sema kuna mahitaji ya mbinguni, Mungu anaitafuta atakao muabudu kwa roho na kweli. Hiyo ni hitaji moja mbinguni. Hitaji la pili tukasema ni watenda kazi. Mmejipanga katika moyo na mawazo yako, wakati unapokuja mahali pale, sikuji kupatana na Pastor G, because that is, hiyo ndiyo mistake kubwa tunafanya. Ibada ya asubuhi ninajuanga ni ya Reverend. Ibada ya pili najua ni ya Geoffrey ama Pastor Mwangi ama mama ama so and so. Ibada ya jioni ninajua labda ni Reverend Kimeu atahubiri siku ya leo. So tuna set mind naenda kukutana na Kimeu. Ila wakati tutaset our mind naenda kukutana na aliyeniumba, because tumesema yeye ndiye creator. Ukimset your mind unaenda kukutana na aliyekuumba ambaye amekufanya uwe hai siku ya leo. Injili itakuwa rahisi. Jina la Bwana liinuliwe. Na ninashukuru Mungu sababu katika hii church Mungu ametusaidia na mambo ya titles. Wa leo hii kumetokea mpaka majina ya watu wanajiita haiko katika Biblia. Watu wako karibu kujiita Yesu mwenyewe sasa. Neno linasema ukitaka kazi ya askofu, that is the bishop, uwe mume wa mke moja asiyelaumika na mkaribishani bra bra. Saa hii tumeanza kupata archbishop. Jina arch, kama mwalimu wangu hakunidanganya wa Kiingereza, arch ni kama ile ilikuwa wakati wa Nuhu, ambapo ni typology ya Yesu Kristo, ambayo imefanyika katika wana wa Israeli wakati ambapo wanakuwa nao katika hekalu inawakilisha Mungu. Sasa tumetoka kuvuka kwa Biblia inasema ukitaka si kazi ya archbishop, ukitaka kazi ya askofu, sio kazi ya archbishop. Hakuna askofu, yani saduku na askofu, hakuna kitu kama hiyo. Alafu watoto wa Sunday school wanakuja mahali hapa hawana archbishop. If you are pray every day, pray every day. Tunangojanga tu wamalize, tunapiga makofi. Na saa hiyo ni Mungu anazungumza kupitia watoto. Tuna ignore vyombo ambazo Mungu anatumia kwake ni ziko na value Tunaanza kutafuta zenye ziko na value kulingana na kuona kwetu. Angalia saa hii, I think Catholic ndiyo ilikuwa na hiyo kuheshimu father sana, yani like mahali anakaa like ni mtu mtakatifu sana kuliko wao. Mpaka wanaenda Saturday kumwambia na Friday kile walifanya dhambi zao ndio watakaze ndio waweze kuja kwa ibada. Lakini hata saa hii katika kanisa la Yesu Kristo ambao tunaita ni kanisa ya Roho, the same character imeanza kuingia pale. Watu wanaanza kuabudu watu. Wakati tunaongea kuhusu this church minus presence ya our dad, usielevate any pastor kuliko Yesu mahali hapa. No matter ni nini ilikufanyikia kwa maisha, unajua naweza hubiri na upone, but hiyo si kumaanisha mimi ni wa maana kuliko Kristo. I'm just a vessel, mimi ni chombo tu. Lakini tuna elevate watu kiwango Yesu hana nafasi. Wanadamu wameanza kuabudiwa kwa madhabahu. Na ninashangaa sana because hii kanisa hata bila kukaribisha wageni, hii kanisa iko full. Watu wote ambao ni members wa hapa Rapture Family wakikuja on Sunday bila kukosa, watu hawezi pata mahali ya kukaa hapa. Watu ambao ni wa Rapture Family bila failure. Siongelei about absent ya leo, najua wengine wako tumeambiwa wako Kisumu, wengine wako Mukuru kwa Njenga, wengine wako Sinai ambao tuko mwaka wa harvest. Sasa nazungumzia katikati ya hao, iwapo tunaweza purpose ya kwamba on Sunday na kuja kukutana na aliyeniumba. Siwadanganyi. Hii church hatuwezi toshea sisi wote hapa. Lakini sababu ya uzoefu ni Pastor Geoffrey. Wengine mpaka tunaenda kwa status. Tunaangalia nani program inasema nini. Champions Night ni nani anakuja kupreach. So sio mtu mgeni. Sio, wacha ipite namna hiyo. So unaanza ku limit Mungu because of kuelewa kwako. Lakini wakati tuta purpose ya kwamba kile kitu kinanitoa kwa nyumba, nisikie vile ambaye aliniumba anasema aje. Na hakuna wakati atasema kitu ambayo itakuumiza. Hata kama inakaa inakuumiza, ni kwa